Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mchezo kutamatika, vibe ni kubwa mno na anaonekana ni mwenye furaha. Mzalamu, habari za muda huu?
Safi.
Hongera na ushindi Mzalamu.
Tunashukuru. Unajua tulipotoka kwenye timu yetu ya taifa na tunapokwenda kutamu. Ndio maana unaona sasa hivi vibe la mashabiki linakuwa kama wote. Tulioanza wachache lakini sasa tunakuwa wengi. Sasa hatutakiwi kuwakwaza na kuwakebehi wale ambao walikuwa wanakwaza. Tunachotakiwa tuwahamasishe wazidi kuipenda timu yao kama hivi waje. Sio waje kwa ajili ya matokeo, basi tuwapokee tu vile vile kwa sababu ndio unajua wanahitaji timu ifanye vizuri. Umeona, na si kingine. Lakini kufanya vibaya kwa timu ndio maana unawaona wengine wanaikebei timu yetu ya taifa. Lakini wachezaji wanatupigania vizuri kabisa, wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanawapa mashabiki raha, na kweli raha zipo. Mpira unauona, kuna baadhi ya mtu anakwambia bwana, hii timu imebadilika, huyu Hemed Morocco au wachezaji wenyewe wameamua. Kiukweli wachezaji wameuvaa uzalendo, kila anayekuwa mbele tunapiga na tunaenda kuingia sasa, tunachosemaga ile mlungu shibidu wakunaika uya pasi kwa pasi aende
Ina maana gani?
Mungu atamiliki. Kwa hiyo wajua watashukaje. Kwa hiyo sisi tunaenda kukaa pale kileleni kuhakikisha kwamba tukiingia kwenye robo finali basi tunaenda kukutana na kibonde.
Mchungaji, tuanze kwa kuzungumzia performance ya Clement Mzize siku ya leo. Ameibuka kuwa man of the match na ameweza kupachika mabao mawili ambayo amewezesha Stars kuweza kuvuna alama tatu zingine na kuifanya kuwa na alama 9 kibindoni kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kwenda katika hatua ya 16 bora. Kiwango chake pengine kinaweza kuongeza thamani kubwa katika kipindi hiki ambacho anahusishwa na vilabu mbalimbali, na performance yake kwa ujumla umeitazama vipi?
Tukimzungumzia Mzize peke yake tutakuwa tunawakosea heshima wote. Kila mchezaji ukimzungumzia Mzize, je, Dickson Job aliyoyafanya Faisal Salum Feitoto, aliyoyafanya Sopu hujayaona? Kwa hiyo wachezaji wote leo wamepambana. Tuseme tu kwamba Mzize leo alikuwa na wakati mzuri, pamoja amekosa kosa mengi, lakini vizuri pasiko. Ndio maana hata alivyofunga goli la kwanza alikuwa anajifuta kwamba kashatoa mikosi, na kweli akafunga la pili, kwa sababu mechi zilizoisha zote alikuwa anakosa, alikuwa anawakwaza watu wakati mwingine. Lakini ukisema kwamba striker mzuri tunamtegemea hapa, tukiwa tumepanga first 11 lazima Mzize umtaje. Kwa hiyo ina maana niwapongeze wachezaji wote, wamejitoa kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Simba leo ndio imefanyika klabu bingwa barani Afrika ya Masimba.
Leo hatuongelei mambo ya Simba wala Yanga. Naomba radhi, leo tunaongelea timu ya taifa, ndio maana unaniona na hili vazi. Ukiliona na hili vazi na timu yangu ya taifa ikiwa inacheza, basi tunaongelea hivi. Lakini kwenye kugusia, wewe utanitafuta tukiwa nimevaa jezi ya Simba, basi hivyo itakuwa ninawakosea mashabiki wenzangu. Unajua hao mashabiki unawaona wote, wengine Yanga, wengine Simba. Kwa hiyo watakaponiona Mzaramo sasa naanza kuisifia timu yangu, wengine hapa nitakuwa nimewakwaza. Kwenye mechi hii mashabiki wote letu moja kuhakikisha tunaitetea timu yetu ya taifa.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.